Umeona nini kwanza Simba hii ambayo amekabidhiwa Juma Mgunda?
Kwa ujumla siku zote Mgunda anavyokabidhiwa Simba, Simba haijawahi kufanya vibaya siku zote, ila tu viongozi hawamwamini, lakini Mgunda ni mwalimu. Siku zote nimewahi kusema kwamba kama Mgunda atapata stahiki zote kama makocha wa kigeni, anaweza akafanya mambo makubwa zaidi. Mtu kama yule unamkodishia nyumba kubwa, unampa usafiri, mshampa mshahara unaostahili kama kocha mkubwa, lazima atafanya vizuri. Ila shida yetu inachosumbua sisi, tunaangalia sana rangi au mtu kutoka nje ya nchi. Lakini Mgunda ni mwalimu mzuri tu, kwa sababu amekabidhiwa Simba, tukaona matokeo yake. Akaletwa mtu baada ya yeye kufanya vizuri zaidi. Lakini cha ajabu ni kwamba Mgunda Simba ilifikisha pazuri, akaja mwalimu mbele yake, akaja ili aendeleze Simba Sports Club, watu bado wakawa bado wanamkumbuka Mgunda. Maana Mgunda mpira wake anayofundisha ni kweli boli linatembea. Hata jana umeona vijana wadogo wanafanya wanapata maelekezo na wanafanya mambo makubwa. Unajua wachezaji wa kigeni hao wana shida. Wachezaji wa kigeni wao asilimia kubwa wanaangalia fedha. Lakini wachezaji wa ndani wao wanataka waonekane ndani ya Simba. Kwa hiyo lazima wajitume. Kama jana umeona vijana wadogo wale wameamua kujituma na matokeo yamepatikana. Ile ndio Simba tunaitaka iwe hivyo. Lakini sasa hawa wageni siku zote ni tofauti na wa ndani. Hawa wa ndani siku zote wanajituma ili wapate jina, maana pale ndio wamefika. Wale wa kigeni bado wanakuwa bado wana safari ndefu sana. Kwa hiyo ndio jana Simba ameshinda, Mgunda ampe muda tu na aletee watu wazuri, wachezaji wazuri, atafanya vizuri zaidi.
Unadhani kwa vijana hawa kina Barua, lakini pia tumemwona Karabaka jana katika mchezo wa jana akiwa mmoja kati ya wafungaji pia jana, lakini tumeshuhudia pia mchezaji kama Chasambi ambaye pia hapati nafasi sana katika mchezo wa ligi kuu ambao ulipita. Nadhani kwa hiki ambacho kimefanyika kwa sasa hivi, nadhani wakati ambao Simba wanatakiwa watumie katika michezo ya ligi iliyobakia, ili mradi kwa hicho ambacho wamekionyesha michezo ya ligi iliyobakia watumike hawa vijana ambao mchezo wa jana dhidi ya Mtibwa kuna kitu kimeonekana kutoka kwao.
Wamechelewa. Hata sasa hivi wakija tukuta faida hamna. Kwa sababu bado sasa hivi tunagombea nafasi ya pili. Nafasi ya pili yenyewe tia maji, tia maji na Azam. Mbaya zaidi ni kwamba hawa wachezaji Benchikha angeamua kuwatumia kipindi kile. Kwa sababu hao ukiwapa ligi, labda mfano Simba anacheza na Coast au Simba anacheza na Mbeya City au anacheza na Prison au anacheza na Coast. Wachezaji hao ndio wale wale waliotoka huku wakaja huku. Kwa hiyo ni vizuri kuwapa wale mechi wanakupa matokeo, maana wale tayari wana energy na ligi wa Dar es Salaam wanaijua, ligi ya nchi hii wanaifahamu. Kwa hiyo wale wachezaji kwa ujumla ni kwamba wangepewa mwanzoni tungekuwa mbali zaidi. Mtu kama mfano kama Ngoma, mtu kama labda Kanuti, wale ligi mpaka waje waizoee sana, lakini hawa ndio ligi yao. Wengine walikuwa ligi daraja la kwanza, wamepanda kwa ligi kuu. Kwa hiyo ligi yetu wanaijua vilivyo. Kwa hiyo Simba Sports Club wachezaji hao wangewatumia tokea mwanzoni, matokeo yangepatikana. Mbona zamani wakina nani waliaminiwa? Wakina Kapombe, Manula, Boko, Nyoni, umeona bwana, Nungunungu, wachezaji ambao waliaminiwa lakini wazawa na walifanya mambo makubwa zaidi. Wachezaji wa kigeni kuja mpaka waje wazoee inachukua ni muda sana. Mfano umeona kama mtu anaitwa Baba Saa. Sasa hivi ndio anaanza kuchanganya sasa. Lakini alivyokuja mpaka sasa hivi ilikuwa ni ngumu kuchanganya kwenye ligi yetu. Hii ligi usione hivi, ligi ni ngumu. Hata wachezaji wenyewe ukiwauliza wanakuambia ligi yetu ni tafu. Utafu wa ligi yetu unakuja pale kwenye kukutana timu za ligi kuu. Timu za ligi kuu nazo zinakuwa zijiandaa. Wachezaji wengi ndio walikuwa Simba na Yanga, wakaenda kwenye hizo timu ndio hao hao wanarudi tena. Wanakuja Simba na Yanga wanakuja kukutana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wachezaji wa ndani wana mchango mkubwa, ila sasa hivi hawathaminiki tena. Watu wengi sana wanapenda kuangalia wachezaji wa nje. Wa nje wanaweza wakaja hapa ligi ikawasumbua. Huo ndio ukweli wenyewe wa wachezaji wa ndani na wale wanaotoka nje.
Kwa hiyo unadhani ya kwamba kutumia wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa kigeni ndio chanzo ambacho imesababisha pia Simba msimu huu isifanye vizuri katika ligi?
Kwa ujumla ukiangalia wachezaji wa kigeni wale la asilimia kubwa labda mechi za kimataifa. Lakini hao kwenye ligi ni ngumu. Mfano kama Simba labda anatoka hapa kucheza na Prison. Mechi kama hizo wachezaji wa ndani wanazijua vizuri mno kuliko wa nje. Simba anatoka hapa anaenda kucheza na Coast. Wachezaji wanajua kwamba ligi hii wanaenda kukutana nayo ni ligi ambayo wameizoea. So wametoka huko huko ndo wakasajiliwa na Simba au na Yanga. Hao hao wakija katika ligi yetu wa kigeni wengi wanakuwa wanafeli, lakini ukimtoa hapa akampeleka katika nchi nyingine anakuja anafanya vizuri. Mfano kama ulimuona mchezaji yule kwa Simba ambaye ni Mghana yule, alitoka Simba akarudi kwao, lakini Yanga wakaamua kumrudisha. Si umeona anakuja hapa anakiwasha. Umemuona Mkude. Mkude ilifikia hatua Simba wakasema kwamba yule kashachoka, lakini umeona aenda upande wa pili anakiwasha.
Yaani maana yake ligi yetu hii hapo wachezaji wazao wanaijua kuliko unavyofikiria. Ama mgeni aje akae siku nyingi, labda muhula wa kwanza, wa pili, wa tatu, ligi haizoee ndio wanaweza kuwa bora zaidi. Lakini mtu hawezi kumleta kwa muhula wa kwanza akakupa matokeo, inakuwa ni ngumu. Ama inatokea mara chache sana. Ile asilimia kubwa mpaka ligi waizoee, ndio maana unakuta ugumu unapokuja hapo.
Kwa maana hiyo unaweza kusema kwamba kwa ulichokiona katika mechi mbili ambazo Mgunda ameiongoza Simba dhidi ya Namungo, dhidi ya Mtibwa, kwa ulichokiona kwa mechi zilizosalia, hawa wa kigeni wakina Saido, hawa wa kigeni wakina
Chasambi,
wachezaji wa kigeni wapumzishwe, wamalizie ligi hawa ambao unazungumzia kwamba ndio wapewe nafasi hiyo, sababu wanaijua ligi.
Sijajua mikataba yao, kwa sababu kuna wachezaji wengine wana mikataba kwamba wakiwa hawana injury ni lazima wacheze. Sasa inawezekana mikataba nayo inawabana kwamba mimi nasajiliwa na Simba, lakini ni kwamba nikiwa mzima ni lazima nifanyeje? Nicheze game. Wengine wana mikataba design hiyo. Kama hawana mikataba wanawapa wazao wote wacheze, kwa sababu sasa hivi hatuna cha kupoteza. Kama ligi ubingwa tushakosa. Cha kugombea unagombea nafasi ya pili. Mbaya zaidi hiyo nafasi ya pili unayegombana naye na vile vile naye anaitaka huyo Azam. Kwa hiyo bado tuna wakati mgumu, tunaweza tukagundulukia hata nafasi ya tatu. Mimi nawashauri viongozi wa Simba, kipindi hiki malumbano wangeacha, wangekuwa kitu kimoja, wajaribu kutafuta wachezaji ili timu ya mwaka kesho iwe ni moto zaidi kuliko hiyo ya mwaka huu. Lakini wakiendelea na malumbano hayo yanayoendelea sasa hivi, hii migongano inayoendelea sasa hivi, itafikia mwaka kesho itakuwa afadhali mwaka huu kuliko mwaka unaofuata. Maana tutakuwa na wachezaji wabovu zaidi kuliko wao waliopo sasa hivi. Mfano kama sasa hivi unasikia kwamba kuna wachezaji wanaondoka, kama issue ya Kibu. Rumors ndo zinaanzaga hivi hivi. Rumors zinaanza, mwisho wa siku inakuwa kweli. Kibu kwa hali halisi inavyoonekana kwamba yule kasajiliwa na Yanga Afrika mpaka sasa hivi, na kuna dalili za kwenda Yanga Afrika, na kama hakuna dalili, mpango huo upo, kwa sababu nasema lisemalo lipo, kama alipo laja. Na sasa hivi unapomuona Kibu, kwa maelezo nilivyosikia na dodoso za usajili, ni kwamba yule kashamalizana na Yanga Afrika, wanasubiri muda tu.
Mchungaji
Ni kweli kwa hali halisi jinsi inavyokwendea, Kibu Denis anaonekana kwamba anataka kuelekea Yanga Afrika, na ukiangalia Yanga Afrika kwa jinsi ambavyo wamejipanga, wakipata wachezaji kama hao watawasaidia. Haya, inakuja swala la Chama. Chama miaka yote anaambiwa kwamba Yanga wanamsajili, mwenyewe inashindikana. Ila mwaka huu na wasiwasi. Chama vile vile anaweza kaenda Simba.
Clatous Chama Mwamba wa Lusaka.
Ya Mwamba Lusaka. Sasa wewe niambie leo hii Chama aende namba 8. 10 wampeleke Aziz Ki. 6 acheze Aucho. 9 wampeleke huyo, kama itawezekana wampeleke na Dube. Hiyo Yanga itakuwa design gani?
Inaelezwa kwamba wachezaji 9 ndani ya Simba wamegoma kutoka mezani kusaini mikataba mipya.
Kusaini.
Unadhani shida nini?
Shida hapo utakuwa kuna watu wanadai. Yaani ukiona hivyo tu kuna watu watakuwa wanadai ama mishahara yao hawapewi kwa wakati. Hiyo ndio shida kubwa inayokuja. Hao washaiona timu sasa hivi haina uelekeo.
Wanadai na wakati tajiri anasema hela anaitoa,
Hela anaitoa, kwa nini wachezaji waondoke? Mtu kama Kibu Denis ulikuwa unashindwa kumzuia. Mtu kama Chama kwa nini unashindwa kumzuia? Mpaka unakuja kule unawaachia wanaenda Yanga Afrika. Mimi nalo kuambia ukweli, kama Yanga Afrika atampata Chama, Yanga Afrika atampata Kibu, Yanga Afrika atampata Dube, hiyo Yanga itakuwa ishikiki. Kwa sababu hii sasa hivi tu ni shughuli. Je, wakiwapata hao watu itakuwa vipi? Wakiungana kina Pacome, hali itazidi kuwa mbaya. Yaani nakwambia Simba wajipange kwa ajili ya mwaka kesho. Kipindi hiki hakihitaji malumbano. Kipindi hiki nataka kujipanga uweze kupata wachezaji wenye ubora ili uweze kukompea na timu za ligi kuu mwaka kesho na klabu bingwa Afrika. Maana klabu bingwa na hisi Simba anaweza siende. Kwa sababu kwa ratiba sasa hivi inaonyesha kwamba shirikisho haipo tena. Sasa hivi ni klabu bingwa. Labda ukipata nafasi ya pili unaweza kwenda klabu bingwa. Ukishika nafasi ya tatu klabu bingwa huwezi kwenda.
unaenda wapi?
Simba labda hilo kombe jipya lililoanzishwa. Labda kwa kombe hilo jipya lililoanzishwa ambalo alicheza mwaka jana. Ndio hilo labda anaweza akacheza. Na anaweza akacheza kwa zile renki. Maana zile renki zinasema kuanzia 20, kuanzia namba 1 mpaka 20 ndio anaweza akacheza yale mashindano. Na Simba ni wa 7. Alafu mbaya zaidi Simba anazidi kudrop. Alikuwa wa 5 sasa hivi ni wa 7. Usishangae tena ikaja nani renki nyingine ukashangaa Simba wa 10. Kwa hiyo anazidi kurudi nyuma baada ya kwenda mbele. Yeah.
Kama hiyo wanavyosema ya kwamba hawa kina Chama au wakina Kibu Denis na wengine ambao wanazungumzwa wakina Inonga, bye bye.
Yaani ukisikia tetesi zinaanza mfano kama Benchika. Tulipata tetesi Benchika anaondoka, watu haiwezekani, Benchika kaondoka, haiwezekani, Mosi yupo, si huyo kaondoka. Kwa hiyo tetesi kama hizi zinaanza hivi hivyo, mwisho wa siku unashangaa mtu kashaenda timu nyingine. Ukisikia swala la Chama tetesi, inawezekana kuna ukweli. Ukisikia swala la huyu kipa kwamba anarudi alikotoka, alikuja kwa mkopo, inawezekana ni kweli.
Ukisikia swala la Inonga kwamba anaenda Farabati, inawezekana ni kweli. Swala la Kibu kwenda Yanga inawezekana ni kweli. Tetesi zinaanza, ukweli unakuja mwishoni. Na usidharau tetesi. Kwa nini wasimwambie mtu mwingine mpaka wanasema hawa? Maana yake kuna chembe chembe za ukweli ndani yake. Yeah.